Naam. Uliza.
Na Sheikh, mimi nitakuwa na maswali mawili.
Twende mbio.
Swali la kwanza ni kuhusikana na, yani maswali yote yanahusikana na darsa.
Naam.
Hapa tumesoma ya kwamba mtu anaweza akatoka katika Uislamu kutokana na yale ambayo atakayosema, atakayoyafanya, atakayoitakidi.
Naam.
Sasa ikiwa amefanya istihza yeye mwenyewe, mfano yuko peke yake, akaitakidi kama hivyo ulivyotoa mfano, mimi nimevitoka kisha narudi, je, italazimika tena kwake kutoa shahada ili aingie au?
Naam. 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 Kama itakuwa ndo itikadi yake na ndo nia yake, lazima atoze shahada. Juu shahada hajitozi mtu. Lazima atoze shahada. Lazima. Kwa sababu Muislamu haujiingizi mwenyewe, lazima utoze shahada. Naam. Na ndio maana watu wawe makini sana swala kama hili. Isipokuwa kama litakuwa limetokana na ibilisi. Maana kuna wakati inakuwa ni talbisi shetani. Kuna wakati unakuwa hukuitakidi kama kuitakidi, lakini inakuwa ni michezo ya ukizindukana lani shetani, hapo utasameheka. Lakini kama kweli ni wewe mwenyewe ndio umeazimia kutokana na yenyewe amekuswibu tayari.
Swali la pili ni katika kisa cha Ammar na wazazi wake.
Naam.
Tumesoma kwamba ikiwa mtu amefanywa karaha, amelazimishwa, sheria inamhukumu kama bado angaki Muislamu.
Naam. Inamsamehe bila shaka.
Sasa kwa hivi sasa imetokea amelazimishwa na akawa amewekwa katika mitandao, ameonekana kama kweli amelazimishwa.
Naam. Naam. Naam.
Baada ya kuachiwa,
Naam.
kwa kweli video bado ikingali katika mitandao, je, patapatikana ulazima tena ili kuonesha kweli mimi nilikuwa nimelazimishwa na haikuwa matakwa yangu, mpaka na yeye arudie kwenye mitandao aoneshe au?
Naam. Naam. Atuseme tena la wallah. La, kwa sababu anayetuhesabu ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mungu anajua yaliyoko ndani. Kwa hiyo mtu asifanye kwa kuwaridhisha binadamu. Atafute radhi za nani? Za Allah. Maadamu anaamini kwamba Mungu anajua nia yangu na ameona kama nililazimishwa, na Mungu ndo alihukumu kwamba nikilazimishwa sijatoka ndani ya nini? Ya dini. Atosheke naye. Kisha waache binadamu waseme. Maana binadamu hata ujisafishe, wakiamua kuchafua atakuchafua tu. Nadhani hilo linaeleweka. Naam.
Maswali matatu ya haraka haraka Sheikh.
Matatu wewe mwenyewe.
Mawili.
Naam.
Swali la kwanza Sheikh, umekutuambia darasani kuwa kafiri hana dhambi kwa sababu yawm al-qiyama hataulizwa.
Naam. Naam. Kwa sababu anajulikana ataenda wapi.
Naam.
Na nilisema hivyo darasani kwamba kafiri hana dhambi.
Ameingia. Naam. Ameingia msikitini.
Naam. Kiswahili kinaeleweka eh? Kafiri hana dhambi.
Dhambi.
Kwa nini hana dhambi? Kwa sababu malengo ya dhambi ni nini? Na malengo ya thawabu ni nini? Kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Mungu amesema hivi, kila mmoja na malaika wawili, wa kulia na wa kushoto, na wote ni wa kheri, hakuna malaika wa shari. Wanajua yote mnayo yatenda na wanaandika. Kwa nini wanaandika? Malengo ni nini? Kuandika thawabu na dhambi. Malengo ni nini? Naam. Ili siku ya kiyama wahesabiwe, ijulikane utaenda wapi, peponi au tayib. Kafiri anaenda wapi? Sasa kwa nini waandike? Kama majibu yanajua, kwa nini waandike? Ndio maana hana dhambi. Na vile vile hana thawabu. Kwa sababu Mtume alisema kwamba kafiri akitenda wema analipwa wapi? Basi. Malengo ya thawabu ni kulipwa wapi? Uliza la pili. Hapo hapajaeleweka hapo. Lakini na imani wengine wameelewa.
Na hapo penye pamenichanganya kwa sababu kipindi umetuambia maana dhambi.
Kwa hiyo umepaelewa. Makusudio ya thawabu ni kulipwa wapi?
Naam.
Peponi.
Aiyo.
Kwa hiyo peponi kafiri la khalaqa lahum fil akhir.
Maana hata akija mathalan ameingia msikitini akatoa shahada kisha akafana fariki hapo hapo, vipi hapo?
Hana malipo kule. Naam. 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 Anaingia peponi.
Mashaallah.
Sasa alikuwa hana dhambi.
Naam.
Ndio maana anaenda peponi, alikuwa hana dhambi.
Swali la pili sasa.
Aljannatu lilmuwahidin ya jamaa.
Naam.
Pepo imeandaliwa wa nani? Waislamu wenye kumpwekesha Mungu. Kwa alikuwa hana dhambi, kashahidilia lazima aende peponi. Wewe unataka aende wapi? Na Mtume alisema wazi kwenye hadithi, alisema wako watu wataingia peponi bila kumsujudia Mungu sijida hata hii. Na akatoa mfano. Ndio maswahaba wakashtuka, yule jamaa aliyoona Usama, kisa nadhani akijua. Nadhani shekizungumza hapo. Usama alimuua mtu kwenye jihad. Tena mtu ameshaua maswahaba. Hebu fikiria jihad ambayo hakuna ibada inashinda ubora jihad. Kafiri anapigana ili Uislamu usisonge mbele. Anaua Waislamu. Alafu Osama anakuja kumuua.
Wakati Osama anainua panga juu amkate kichwa, jamaa anashahidilia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Osama akamu. Yaani kwa lugha nyingine, umeshaua wenzetu hivi sasa juu mimi nimesha kuzidia. Mimi naua. Yaani alihukumu kiuwinje kama binadamu. Alafu Osama shab. Osama alikuwa bado ni kijana mbichi. Mtume alikufa Osama yuko na miaka 17, riwaya nyingine inasema 18. Hebu fikiria sasa kwenye hiyo vita alikuwa na miaka mingapi? Kijana. Na unajua vijana kila siku ni wa vitu mingi yani. Akawa anajinja, mimi ndo nimekiua kile kijamaa. Ujumbe ukafika kwa Mtume. Mtume akamwita Usama taala. Na Usama alikuwa ni nani? Hubu Rasulillah. Usama alikuwa ni katika watu Mtume anawapenda sana kuliko wengine. Kwa sababu baba yake na Usama, Zaid ibn al-Harith, alikuwa ndio mfanyakazi wa Mtume Maka. Kwa hiyo Usama kazaliwa uwani kwa Mtume, anamchukulia kama mjukuu. Kwa hiyo Mtume anampenda sana. Anakuja kwa mzee anavyotaka. Kama kisa tunavyojua kwenye hadithi nyingine, Makureshi kule kwenye Kisatul Makhzumiyah allati sarakat, walimtuma nani? Usama. Limadha? Li'annahu hubbi Rasulillah. Sasa kipenzi wa Mtume. Huyo atafikisha maneno yetu. Lakini kwenye hili Mtume hana mapenzi unapomkosea Allah. Na hii ni hadithi ya Aisha. Anasema ma ghadhiba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qattun illa idha ntuhikat maharimullah. Aisha anasema sikuwahi kumuona Mtume hata siku moja ameghadhibika na chukia, isipokuwa ikiguswa sheria ya Mungu. Ikiguswa sheria ya Mungu ndio utaona hasira za Mtume. Lakini vingine vingine vya dunia sijui anajichekea na tabasamu. Kwa hiyo Mtume alimwambia Usama, akataltahu ba'da an qala la ilaha. Nadhani kisa kinajulikana mpaka mwisho. Kwa hiyo huyu anaonekana shahidi na hakusali. Kwa hiyo wapo. Ndio maana watu wasijivunie sana sala.
Swali la pili Sheikh.
Naam.
Swali la pili yake la kwanza ni Muislamu.
Naam.
Kisha akakufuru. Mathala akasema mimi Uislamu nabitoka.
Naam, afka afu.
Bado hajafa kafiri kwanza hapo. Ana dhambi kwanza hapo.
Hana?
Sasa kufuru shana mukafiri.
Naam.
Atonja kama kafiri ana dhambi.
Swali lake mmelisikia? Vijana wanaumwa.
Asha kwa kafiri.
Isbir sabran jamila.
Naam Sheikh.
Naam, acha haraka. Huku mbele kuna darasa litafuata, Mungu atupa uhai Jumamosi ndio leo tutasoma. Al-kufru al-asli wal-kufru tari. Tutakuja kulisoma. Sitaki kulijibu kwa sababu muda bado. Ukafiri wa asili na ukafiri ambao unampata mtu. Yaani alikuwa ni Muislamu, alafu anapata ndio ile la pili, alikuwa Muislamu alafu akafanya huyu sio asili, sio ile wa mwanzo, una hukumu yake. Sio hizo akili zako zinaenda. Subiri kwanza ukishasoma ndio utaelewa. Usituingize kwenye darasa litakalokuja. Wakati. Na ndio maana dini, ndugu zangu Waislamu, min babil faida, katika mlango wa faida, sitaki kuingia kwenye hilo darasa, ni kwamba kafiri wa asili ana hukumu yake na kafiri ambaye ametoka Muislamu akaritadi ana hukumu yake. Mfano, aya imeturuhusu Suratul Maida aya ya 4 imeturuhusu tule vichinjwa na tuwaoe ahlul kitab. Ahlul kitab ni makafiri, nadhani panaeleweka hapo eh? Imeturuhusu, lakini hakuna aya imeturuhusu kuwaoa watakaoritadi. Siko nanielewa vizuri. Na akiritadi anakuwa ni nani? Lakini huyo hatumuoi wala hatuli kichinjwa chake, kwa sababu huyu kafiri wake sio kama ndio maana usivifananishi. Naam.
Naam, mi swali ninalo ni hili: mwanamama kafariki, ni watu gani wanayehusika kumpokea katika kaburi?
Mwanamke yani.
Mwanamke ndiyo.
Naam. Mume wake, mama anapokuwa amekufa, mtu wa kwanza anayehusika kumuosha bora zaidi ni mume wake, kama atakuwa na roho ngumu. Maana kuna mwingine akifisha mke, yeye ndo anakuwa maana yake afa afa mpaka ashikwe. Wapo eh? Wapo. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, yeye ndo alimkosha Fatima mke wake. Yeye ndo alimkosha peke yake. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, maiti yake ilikoshwa na mke wake. Sikia, mwanamke alikuwa kidogo, sio kila mwanamke anaweza. Kwa hiyo umekufa, mkeo akiweza kuosha ni bora zaidi. Amekufa ukiwa na wewe na kerdiri, ukiweza kumkosha ni bora zaidi. Na vile vile kwenye kaburi kule, dini ilisema auliyaul mayit, wa ndugu wa karibu wa marehemu wa maiti ndio wana haki ya kuingia ndani ya kaburi. Kwa hiyo katika wandugu wa karibu, kwanza kama ni mke ni mume.
Kwa hiyo panaingia pia kama kuna baba yake sio vibaya, kama kuna kijana wake pia sio vibaya, kama kuna kaka yake sio vibaya. Hapo sio vya shekhe wala vya imamu wala vya nani, isipokuwa kwa idhini ya hawa wenye haki yao. Hao ndio wakiamua shekhe njoo na wewe, wakaweka orodha, inajuzu. Lakini kimbelembele hakuna hapo. Hata kwenye sala ya kusalia jeneza, kama mna kijana anajua kusalia na nini na hivyo, yeye ndo ana haki zaidi. Mkiamua nyinyi tunampitisha shehe fulani, ruhusa. Ama kimbelembele la. Hata kwenye swala la kutoa mawaidha, wenye maiti yao ndo wana haki ya kuchagua nani atatoa. Na kama wanavyofanya siku mpaka kwenye gari, nadhani kwenye hiyo suna ipo Watakaoingia kwenye gari ya maiti, ingawa hili linahitaji pia lichunguzwe hili. Kwa sisi watu wa akida lazima tulichunguze. Hii gari ya maiti ndio inakuwa aje na sababu nyingi kuliko zingine. Tutalitizama pia hili. Kuna hikma gani? Lakini nadhani sana tuwazanie vizuri, wanakusudia kwenye maana ya kushindikiza. Kushindikiza. Kwa hiyo inapokuwa kushindikiza ni vizuri karibu ya maiti wawe wale aulia. Inajuzu. Kama nia itakuwa hivyo inajuzu. Naam.
Naam, swala lingine nafuatia hapo, kuna wale wanaeitwa kuingia kaburini, alafu inakuja tena sentence nyingine kwamba wasiwi hao
Naam. Ni hadithi ya Mtume. Hiyo kabisa ni hadithi kabisa.
ni nini haswa hapa?
Mtu asiingie kupokea maiti katika kaburi ili hali alitenda tendo la ndoa la halali na mke wake usiku wa jana. Yaani anauliza kaka, kuna hikma gani?
Naam.
Wewe ulikuwa mstari zako jana, wengine wanalia leo, hapo unakuja hapo kama biendani. Hata kutumia mantiki. Kwa mstari zako za jana. Na kuna wengine baada ya starehe zao hata ile fikra fikra na ile picha picha bado ipo macho. Alafu unakuja kunini? Yaani ya kirudi kubatambira kumuvyimba. Kaa pembeni wapishe wengine.
Sasa ikiwa ndo umesha nisikiliza, mwache kwanza, ngoja tulie bwana.
Hakuna cha ikiwa.
Umeshaitwa hivyo alafu umejijua, alafu umekaa tena pembeni, si watu wanapita huyu jana ndo.
Unajijua. Sio lazima ujitangaze, unatoa tu udhu. Hawezi kujua, hawezi kujua. Mfano unaanza kuita wewe kama tu kijana wako yuko pale, wewe au Sheikh Hassan tafadhali ingia hapo. Hakuna mtu atajua sababu. Sio lazima. Naam. Jamani, kwenye dini hakuna aibu. Kuliko kukauka tu hapo watu watalielewa. Usiwe kama wale mtu anapokuwa amesali, yuko safa ya kwanza alafu watu wanasali safa 6 7, kisha akatengukwa na uzu. Alafu anajua hapa mimi nikitoka watu wataniwaziaje? Kweli sala imekufa hii, lakini ilifanyaje? Acha tu nikauke la yajuzu. Haijuzu. Hautaonea watu aibu kwenye swala. Wewe toka tu. Na ndio maana dini ikatufunza uslubu mzuri. Unapotengukwa na uzu uko ndani ya safa. Dini tufunza vitu viwili muhimu sana katika sunna, lakini Waislamu wengi hawavitumii. Kwanza la kwanza, unapotengukwa na uzu ndani ya safa, utakapotaka kutoka, ima mkono wako, ima kilemba kama unavaa kilemba, ima kofia kama unavaa kofia, ima mshwari kama uko na mshwari, au minini mindili mnaita nyinyi, kama uko nayo hivi, au mkono wako, chukua ufanye hivi, ufanye hivi kwenye pua hivi. Hauna, chukua mkono wako moja hilo, alafu toka. Katika kutoka sio uko kwenye safa ugeuke tu hapa utoke kama kisio wengine unatokaga. Dini haisemi hivyo. Unapokuwa umetengukwa na uzu, unatizama pale ulipo, kusoto na kulia, yani mwisho wapi karibu. Kama uko hapo karibu ni pale, unapita kwenye hii safa ya kwanza mpaka mwisho pale, unatokea mwisho. Sio hapa hapa unapiga reverse unaanza kuna wengine mnakuaga hivyo, unasambua, unapasua watu. Dini haijatufunza hivyo. Na kama utaona mwisho ni huku, unapita kule mwisho kule, ndio unatoka na kule. Lakini na hiyo mkwenda unaenda. Hikma ni nini? Hikma ni kwamba dini imetufunza arruaf. Ukirundi bavuga ngo kuvirirana. Kuna watu ambao wanakuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu mapua nyingi. Wako watu wanakuwa hivyo. Unamuona tu damu zinatoka kama maji mapua. Zikitoka za vile msala lazima utoke. Kwa hiyo utakapoenda hivyo watu watafikiria kama ile fikra kwamba ili jamaa limekonjugate verb, hakuna. Lakini sio uongo, dini ndio imetufunza dini. Kinyume cha kuchomoka tu. Unaweza kuwa umechomoka pengine katika kusali ulikumbuka kama haukutawadha, inawezekana. Lakini ukichomoka tu vile wenyewe wanafikiria nini? Unaiona hiyo hali. Ndio maana inabidi unachukua kama ni au kakofia kako unaziba tu.
Unakwenda zako hivi taratibu basi. Alafu wa nyuma ndio wanasogea wanajaza safu. Sio kuchomoka kama wanavyochomokaga wengi. Nadhani imeeleweka. Naam.
Sio, nilikuwa nataka kuuliza watu wawili walikuwa wanadaiana.
Naam.
Mmoja akapoteza fahamu.
Naam.
Huyu mwingine anakumbuka kama anadaiwa lakini hakumbuki ni ngapi.
Lakini nadaiwa na kichaa sasa hivi.
Hakumbuki kama ni ngapi sasa.
Allah.
Hakumbuki kama anadaiwa ngapi.
Naam.
Ila anakubali kama anadaiwa. Vipi hukumu ya watu wawili?
Naam. Atakadiria. Huyo Umari nakumbuka, Mungu akulinde usije kwa kichaa. Huyo Umari nakumbuka kama alikuwa ananidai, lakini zilikuwa ngapi vile? Ni 200,000, ni 300,000. Ni 250,000, ni 350,000. Jua hauwezi kusahau moja kwa moja. Patakuwa tu ile kule penye dhana yako kubwa itakwenda, ndio unajengea hapo. Kama dhana kubwa itakwenda, mimi nakumbuka kama ilikuwa ni kama 300,000 hivi, kalipe hizo tatu. Unazilipa wapi? Sio kwa kichaa, maana ataenda kuchoma, ataenda kula habu. Unaenda kulipa katika ndugu zake. Ana mke pelekea mke, ana baba pelekea wazazi, kwa ni bora. Lakini usendi na deni la watu eti kwa kuwa ni mwehu na mbele ya Mungu mbele ya Mungu hakuna wehu Sheikh. Masuala ya wehu yanaishiana ni hapa hapa. Kule mbele ya Mungu ni mengine.
Chini.
Wengine kwanza ulishauliza. Wape kwanza nafasi wengine. Naam.
Ni kuwafahamisha kuwa Muislamu hapigi vita Muislamu.
Naam.
Sasa naulizia kwa upande wa mwanajeshi.
Naam.
Kwenda mwanajeshi ni jeshi wa nchi ambayo sio kwa Waislamu, mchanganyiko, ndio.
Chukua mfano ni wa Burundi.
Kisha anaenda kupiga, ndio.
Ametumwa Somalia.
Kwa hiyo hukumu ya huyu mtu hapa vipi?
Najua ndo akili zenu zinaenda huko. Mbona unaogopa wakati nyeko wazi tu? Na kule Somalia ni Waislamu.
Ndio hukumu, ndio.
Na huyu mwanajeshi ameenda mjeshi la Burundi ni Muislamu.
Muislamu.
Na Uislamu unasema Muislamu hampigi vita.
Vita Muislamu mwenzake. Huyu hapa vipi?
Ile vita sio kati ya Muislamu na Muislamu. Ile vita iko Somalia. Sio kati ya vita ya Muislamu na, lakini ni vita kati ya jeshi la UN, Umoja wa Kimataifa, na wanaoitwa magaidi.
Endapo huyo atafahamu kuwa wale wanatetea miongoni mwa haki za Uislamu, ndio na
Umenielewa lugha? Umenielewa lugha? Umenielewa lugha? Ni kati ya jeshi. Mbosi mleta AMISOM. Ni la Umoja wa Mataifa na ugaidi. Kwa hiyo yeye kuwa katika jeshi la Umoja wa Mataifa sio ile hukumu unafikiria wewe. Lakini akasimama Muislamu na Muislamu, mfano wewe na mimi, Mungu apishe mbali, wewe na kisu na mimi na kisu, wewe na bunduki na mimi na bunduki, tunapambana, tunawindana sasa mjini. Ima wewe kaniua au mimi nikakuua. Mtume anasema sisi wote motoni. Sisi wote motoni. Hadithi sahihi, Mtume anasema idhaltaka almuslimani bisaifaihima, wakipambana Waislamu hawa wawili kwa panga zao. Zama za Mtume silaha ni panga. Kwa panga zao. Mtume anasema alqatilu, atakayeua mwenzake mwa wawili, walmaktul, na huyu atakayeuawa, kilahuma finnar, wote motoni. Maswahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, hadha almaqtul fama balu alqatil? Wakasema Mtume, huyu sasa aliuawa huyu, yani kwa lugha nyingine kosa lake lilikuwa wapi? Lakini huyu aliyeua linaeleweka kibusara, sasa ameua kwenda motoni inaeleweka. Sasa huyu aliyeuawa kosa lake lilikuwa wapi? Mtume akasema innahu kana harisan ala qatli sahibi, hata yeye alikuwa amejipanga kufanya nini? Ndio maana anaenda motoni. Hiyo ni Muislamu na sio yale. Na ndio maana miaka ile tulikuwa tunasema na wanatuelewa vibaya kwamba ile vita iliyokuwa Somalia kwa Wasomali wenyewe, ile tulikuwa tunasema wazi, ile sio jihadi kwa wa Somali, kwa sababu sharti ya jihadi ni kati ya nani na nani?
vipi kuhusu ile
Muislamu na kafiri. Lakini ile ilikuwa ni kati ya nani na nani? Muislamu Muislamu, sio jihadi. Hata kama wanadai kwamba hawa wanaowapiga vita, yani serikali ya Somalia, kuna sheria za dini ambazo hawatumii, hazijawatoa ndani ya Uislamu. Ndio haya tuko tunasoma. Kwa hiyo ni Waislamu, kama watakuwa kuna yale wanakosea ni Waislamu wenye madhambi, lakini bado ni wanani? Waislamu. Ndio maana haitwi jihadi.
namalizia hapo sha.
Naam.
Vipi kuhusu ile vita iliyopigana na jeshi la Ali na jeshi la Aisha?
Wale tuliambiwa hukumuhum amama Allah, wale hukumu yao mbele ya nani? Kwa sababu Mungu ndio anajua nia walizokuwa nazo. Kitu tena nitakuonya, hadithi ya Mtume anasema man kutila liasabiyatihi fahuwa fi nar wa man qatala liqabilatihi fahuwa fi nar, atakayeuawa yuko anapigania kabila lake, kabila ukaingia mvita kutetea kabila, ukifa jikoni, naam, motoni.
Kabila. Naam.
Asalamu alaykum
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umetufundisha kuwa mtu ambaye ni kafiri akifa ni motoni.
Hilo halina shaka.
Naam.
Naam.
Kama vile Sina shaka nalo.
Au una shaka nalo? Alhamdulillah.
Kama vile imetokea ulikuwa unadaiana naye.
Naam.
Vipi kuhusu siku ya hesabu?
Naam. Swali zuri sana. Jamani, huyu sasa anaenda motoni. Kafa. Ndio kijana anauliza. Sasa tena motoni. Mimi nilikuwa na deni lake. Sasa siku ya hesabu itakuwaje? Nani atalijibu? Mbona lepesi tu sana. Ligeuze kwa Muislamu. Ligeuze kwa Muislamu. Kafa Muislamu. Alafu baada ya kufa lile deni lake ukamlipa ndugu yake. Utaulizwa mbele ya Mungu kwa kuwa atahesabiwa. Sina kuuliza. Hauoni kila siku wanatangaza hata mbele ya jeneza aliyokuwa anadaiwa na marehemu afanye nini? Ni kwa nini sina kisha kufa? Maana mnachukua tu ng'ambo moja, aliyokuwa anadai ndo aje alipe. Aliyokuwa anadaiwa na Yesu anarudisha. Akirudisha basi kule hadaiwi. Kwa hiyo huyu akifa hata kama ni kafiri, Yesu tena motoni. Inawezekana kwenye familia yake kuna Waislamu. Inawezekana kwenye kizazi chake kuna wenye ni Waislamu. Ile haki iko pale pale. Hakuna sasa. Kama alivyosema, ule aliyokufa ni miliki ya nani? Ya Allah. Kwa sababu viumbe wote ni miliki ya nani? Ya Allah. Ulitakiwa miliki yake ile irudishwe kwa mwenye nayo. Ni lazima uitoe. Ogopeni deni. Deni ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana Waarabu wakasema kwamba ad-dainu wad-dinu, au kasema dainun nakira na dinun nakira, ukiviandika bila harakati vinaandikwa namna moja. Vyote ni herufi hizi. Ni dali na ya na nuni. Tofauti inakuja ukiweka harakati. Kama ukiweka zile fatha, kasra na nini, kila mtu atasoma anavyotaka. Kuna atasoma din, dali atie kasra, na kuna mwenye atatia fatha asome dain. Yani deni na dini. Wakasema kwa nini vinaandikwa namna moja? Kwa sababu aslu kalimatu din, asili ya neno dini mkiarabu, fi lughati al-arabia, maanahu at-tadhallul. Dini mkiarabu maana yake nini? Kudhalilika, kujidhalilisha. Kwa hiyo katika dini ya Kiislamu, dini ni kujidhalilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana sehemu tukufu ya mwanadamu uso tunaitia chini mara 5 kwa siku na zaidi kwa kusujudu. Na haijuzu kumdhalilikia kiumbe kwa kutia sura yako chini. Na deni ukiwa unadaiwa kaka, alafu mwenye nalo limekawia, alafu umetoa program kama utamlipa, alafu hafla akakuanguka yeko bila mategemeo, ujitazame gisi unakuaga, hakuna dhalili kama wewe. Kwa hiyo deni ni udhalili. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Wa mwisho
Nilikuwa naulizia ulituambia kama kila binadamu anatembea na malaika wawili, wanne.
Wanne, Wawili ni wenye wanaandika matendo, kwa kuandika thawabu mkono wa kulia, kwa kuandika madhambi mkono wa kushoto. Kisha kuna wawili, mmoja mbele na mwingine nyuma. Hawa kazi yao wanakulinda na kila baya linaweza kukuswibu isipokuwa alilokuandalia Allah.
Sasa na wakafiri wanao hao malaika?
Wakafiri gani?
Makafiri hao.
Kwa mujibu wa aya, en general, baadama ni viumbe, hata majini wanao. Hata majini wanao. Linakuja lile swali. Sasa wanaandikiwa madhambi. Najua mwenye anakwenda. Mimi nadhani ungeenda kote positive. Wanaandikiwa sawabu. Mbona huko hawaendi? Hawawezi kuandikiwa sawabu kwa sababu tumesema kwamba kawaida ya sawabu malipo hayo ni atakufaa wapi? Peponi. Ndio maana yataandikwa. Kwa hiyo kafiri hana thawabu na hana dhambi, juu anajulikana wapi atakwenda. Sijui kama hii lugha inaeleweka jamani. Anajulikana ataenda wapi. Kama vile vile kuna mtoto mchanga amezaliwa. Akizaliwa mtoto mchanga anakuwa nao wote. Mbona huyo muulizi? Au tuende mwa ile lugha ya zamani tulikuwa tunaambiwa tukisali hatujabale, sababu zinaenda wapi? Mungu awasamehe. Na tukifanya dhambi zinaenda astaghfirullah alazim. Na sio kweli. Aka kafiri. Kwa hiyo unauliza? Kwanza usiache. Hili swali zuri sana. Kafiri akakudhulumu pesa yako hata ikiwa 10,000 usiache. Suratu Nisa.
Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, msiwaachie wajinga kula mali yenu kiholela, mali ambayo Mungu amejalia ndio sababu ya maisha yenu kuwa sawa. Sikubali. Ikiwa ni kafiri utaleta pesa yangu, usimwachie abadan. Kwa hiyo akikudhulumu muombe. Sasa anaweza kukudhulumu, anakushinda nguvu, anakushinda cheo, anakushinda power, inawezekana eh? Tena anakuambia genda. Naona kweli kwa hii dunia mimi nitaenda wapi? Yuko kule. Hapo ndio unafungua faili kule. Kule. We Mola wangu, we ndio ulimpa huyu jamaa majukumu na madaraka. Ulimsikia alivyosema, nipiganie sasa. Pamoja na kunipigania mimi nataka hela yangu. Mungu atakupa mjia anazojua. Kikubwa uwe na yakini katika kuomba. Mtume anasema udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Mola wenu mkiwa na yakini kama atakujibuni. Mungu atakupa. Lakini ukiona unamzidia, unamshinda, kaka usiachi. Kwa sababu kule kwa Mungu atakulipa nini? Ndio maana akupe chako duniani. Kule hakuna cha atakulipa. Akupe hapa. Sasa amekuzidia yeye, ndio peleka mashtaka wapi? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtu amekula haramu hapo,
Haramu aje tena?
kwa sababu dua ya mtu ambaye anakula haramu anashtaki na amekula haramu.
Naam. Naam, hiyo itaenda.
Tena.
Kwa dalili kwamba unasema kwamba hata akiwa ni mshirikina, yani muombaji, hata akiwa ni mshirikina, hata akiwa ni kafiri, hata akiwa min ashabil kabair, hata akiwa miongoni mwa wale waliofanya dhambi makubwa, lakini akaitakidi kama kule juu yuko nguvu yabo, hata akamuelekea Mungu atizame yale makosa anamfanyiaga. Mungu anamwambia la ansurannaka walau baada hin, nitakunusuru tu hata kama itachelewa kidogo, kwa sababu ni mja wake. Kwa hiyo hiyo itaenda. Na ndio maana Mtume akawa muwazi, wattaqi da'watal madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allah, ogopa dua mwenye kudhulumiwa, kati ya muombaji na Mungu hakuna nini pazia, inakwenda moja kwa moja. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم زدنا علم الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم.